Aina mbalimbali za matibabu ya kisukari, lakini njia rahisi kabisa ambayo mtu anaweza ukaitumia, mtu wa kawaida, ni njia ya kubalansi vyakula. Kuna vyakula maalum ambavyo inatakiwa usile, kuna vingine ambavyo inatakiwa ule. Vyakula ambavyo inatakiwa usile ni vyakula vya wanga na sukari ambayo kitaalamu tunaita carbohydrate. Vyakula hivi vikimeng'enywa huwa mwisho wake vinatoa sukari aina ya glucose ambayo inaingia kwenye damu na hivyo kufanya sukari izidi ndani ya damu. Ndio maana kipimo kinaitwa glucometer. Kwa hiyo unapima sukari ndani ya damu. Sasa njia rahisi ya kufanya mgonjwa wa kisukari aweze kudhibiti sukari, ukiachana na hivyo vidonge pamoja na kuchoma insulin, ni njia ya asili kabisa ambayo ni njia ya kutumia vyakula. Sasa ukiacha vyakula vya wanga na sukari, kuna vyakula maalum ambavyo inatakiwa ule kwa ajili ya kujazia hii nafasi ya wanga na sukari ili kuweza kuendelea kuupa mwili nguvu na kuendelea na maisha. Sasa vyakula hivyo huwa tunafundisha ndani ya grupu ambalo ndani ya grupu hilo tuna madarasa ya namna ya kudhibiti kisukari. Kwa hivyo kama utapenda unaweza ukabonyeza linki hiyo hapo ambayo nimeiweka hapo na kisha ukaingia kwenye grupu letu la WhatsApp na utaendelea kujifunza mengi.